Nchi yetu ilipokea, ama TPA ilipokea mawasilisho kutoka makampuni yote makubwa, na haya makampuni yanayofanya biashara ya uendeshaji na usambazaji mizigo bandarini yanajulikana, yanajulikana kabisa. Kuna kama kampuni kubwa duniani, ya kwanza ni Singapore Port Authority ya Singapore, ya pili ni Hutchison ya huko Hong Kong, ya tatu DP World ya Dubai, Abu Dhabi, ya nne ni Cosco kutoka China, nafikiri yani APM, ya tano ni Cosco, ya sita ni China Merchant Holding Company ya China. Yanajulikana. Sasa sisi tukaangalia yote, TPA akafanya uchambuzi wa kina, tukaona Singapore kwanza hatuwezi kwenda naye kwa sababu hafanyi kazi Afrika. Tukamwangalia wa pili Hutchison kutoka Hong Kong, China. Hutchison tumeshakuwa naye miaka 22 tokea mwaka 2000 mpaka 2022. Kwa nini nataka kumleta mtu huyo? Tukamuondoa. Watatu ikawa DP World. DP World ana handle mzigo karibuni asilimia 20 sijui wa ulimwengu mzima. Tukaona huyu atatufaa, na kuna sababu za msingi kwa nini tukaamua huyu. Baada ya kufanya mawasilisho hayo ya makampuni hizo pamoja na sifa zao za kimataifa, serikali iliamua kuanzisha majadiliano na kampuni ya DP World kwa sababu zifuatazo. Kuna sababu za msingi tulizifanya kwa sababu zifuatazo. Ya kwanza, uzoefu wake katika uendeshaji wa shughuli za bandari Afrika, Asia, Ulaya, Marekani, Australia, Marekani kote kaskazini na kusini, Australia na nchi nyingine. Hiyo ndio sababu ya kwanza. Ana network kubwa duniani. Ukenda Afrika yupo, ukenda Asia yupo, ukenda Ulaya yupo, ukenda Australia yupo, ukenda Amerika yupo, Amerika ukenda Canada yupo. Hiyo sababu ya kwanza. Unamtafuta mtu ambaye ana mtandao mkubwa, utafuti mtu tu ambaye hana uwezo. La sababu ya pili, kampuni hii ina uzoefu na utaalamu wa kuchagiza mnyororo mzima wa usafirishaji, yani end to end total logistic chain solution. Hiyo ndio sababu ya pili. Maana yake nini? Unamtafuta mtu mwenye uwezo wa kusafirisha mzigo toka mzigo unaingia melini mpaka unamfikia mlaji. Kwa mfano leo chukua mtu wa Rwanda anasafisha mzigo wake. DP World sasa hivi yuko Rwanda. Sasa mtu kama mzigo unatoka China, ana hakika mtu wa Rwanda, mfanyabiashara wa Rwanda, mzigo wake utafika kwa urahisi, kwa sababu ukimkabidhi DP World anakuja nao bandari ya Dar es Salaam, halafu unatoka hapa unafika kwenye logistic center ambayo iko ya DP World iko Kigali pale. Sasa tunamtafuta mtu mwenye uwezo huo. Kosa moja ambalo lilikuwepo la TICTS ilikuwa mzigo akishatoka bandarini, amini ukishatoka melini anauweka tu pale bandarini, hangaiki kuupeleka kule kwa wateja wenyewe. Namtafuta mtu ambaye ana uwezo wa kutoa mzigo kule mpaka kwa mtumiaji wa mwisho. Vile vile jambo muhimu kwa kampuni hii ya DP World, inamiliki zaidi ya meli 100 zake mwenyewe. Ana meli 100, ana mtandao mkubwa. Nafikiri wanaotoka Dar es Salaam wanajua kuna kampuni inaitwa P&O Shipping Company. Ile kampuni ya DP World, nendeni kwenye mitandao mtaona. Sasa unamtafuta mtu huyu. TICTS alikuwa hana huo mtandao, na matokeo yake mzigo ulikuwa unatoka unaisha pale bandarini, mzigo hautoki. Saa zote ukipita bandari ya Dar es Salaam inajaa. Ndugu zangu, uamuzi wa serikali ulifikiwa baada ya kuona kuwa makampuni hayo mengine yanafanya biashara za uendeshaji na usambazaji kupitia majini, lakini hazina uwezo ukilinganisha na DP World. Sasa tulipeleka kama nilivyosema bungeni, tukapeleka makubaliano, lakini naomba niwafahamishe lengo la makubaliano tuliopeleka bungeni ni kuweka msingi wa makubaliano, yani framework agreement baina ya nchi na nchi, sio mkataba au sio mikataba ya kibiashara, ni framework agreement kati ya nchi na nchi ili kuwezesha kuanza kufanyika kwa majadiliano na kuingiwa kwa mikataba mbalimbali kama vile mikataba ya nchi mwenyeji, mikataba ya upangishaji na uendeshaji ya maeneo mbalimbali bandarini.
Ndio malengo makubwa ya ule makubaliano tuliyokubaliana. Ule ni msingi wa kuendelea na hatua nyingine, na kisheria lazima tuyafanye bungeni, kwa vile tukafanya hivyo. Kwa mujibu wa ibara ya pili ya makubaliano hayo tuliyosaini au hayo makubaliano tuliyopeleka bungeni, lengo lake ni kuweka msingi wa ushirikiano baina ya serikali mbili kwa maeneo mahususi yaliyoainishwa ndani ya makubaliano husika. Ukiangalia ni makubaliano sikuyaleta hapa, lakini kuna maeneo mawili, kuna appendix pale inasema project gani natakiwa tuzifanye. Kuna awamu ya kwanza project, alafu kuna awamu ya pili. Awamu ya kwanza ya project hiyo imeelezwa very clear tunatakiwa tufanye misingi gani. Awamu ya kwanza katika makubaliano yale tumekubaliana, ambao mazungumzo yataendelea baadaye, ndio tutaweka mikataba. Kwanza, awamu ya kwanza inasema ni kusimamia, kuendesha na kuendeleza baadhi ya maeneo ya magati katika bandari ya Dar es Salaam. Hiyo ndio ya kwanza, kwamba tutachukua baadhi ya magati tutamkabidhi DP World. Na magati tunakwenda kumkabidhi ni namba 1, 2, 3, 4, 5, 6 na 7. Si ndio wataalamu? Tutamkabidhi hayo kuendesha. Hatuuzi gati, naomba mlielewe hilo, kuendesha. Na nchi hii ina uzoefu wa kufanya hiyo kazi, miaka 30 tumefanya. TICTS alipewa miaka 20 pale, kuanzia 2000 mpaka 2022, miaka 22 alipewa. Katika miradi hiyo tumesema kuweka katika maeneo yaliyotengwa au kuwekeza, atawekeza kwenye maeneo yaliyotengwa katika bandari kavu na maeneo maalum ya kuhifadhia mazao yanayosafirishwa nje. Tunaenda kumpa maeneo ya bandari kavu, baadhi ya maeneo, halafu tutampa eneo kwa ajili ya kujenga miundombinu ambayo kwa ajili ya kuhifadhia matunda. Leo watu wa Njombe wakitaka kupeleka parachichi wanapitia bandari ya Mombasa leo hii. Sasa tumeamua DP World akija tutampa eneo, atajenga mitambo, yani cold storage kwa ajili ya matunda. Baada ya watu wa Njombe kwenda Mombasa, sasa watapitia Dar es Salaam. Au nyinyi mnataka kila siku wakulima wale wa Njombe wende Mombasa? Sio sahihi. Lazima tujenge miundombinu bandari ya Dar es Salaam ili watu wetu pale watumie miundombinu hiyo kusafirisha matunda yao na vitu vingine. Tatu, eneo ambalo tunataka kumpa vile vile, kufanya uwekezaji katika mifumo ya kisasa ya TEHAMA ya kuendeshea shughuli za bandari ili kuongeza ufanisi. Nyinyi mmekuwa mashahidi na nyinyi mmeandika stori nyingi kwamba nchi yetu pale bandarini tunapigwa, tunapigwa, tunapigwa kwa sababu mifumo mibovu. Sasa leo tunataka mpa mwekezaji ambao atajenga mifumo ya kisasa ya TEHAMA. Nne, ambao ni muhimu, kuwajengea uwezo, tutakubaliana kuwajengea uwezo watumishi wa TPA ili waweze kutekeleza shughuli za bandari kwa ufanisi katika maeneo ya bandari mengine Tanzania. Watapata uzoefu pale bandari ya Dar es Salaam, tutawatoa watakuja Mwanza na tutawapeleka sehemu nyingine. Msisitizo wa serikali katika uwekezaji huu ni kuhakikisha maeneo yote ya nchi yanabaki chini ya umiliki wa serikali yote. Wakati TICTS amekuwepo kwa miaka 20, eneo alilokuwa anatumia gati namba 8, 9, 10 na 11 lilikuwa chini ya serikali. TICTS ameondoka pale, hakuchukua hata kipande kimoja cha ardhi kupeleka Hong Kong. Ardhi iko pale pale, bandari iko pale pale. TICTS amemaliza kazi yake, ameondoka na hata mitambo yote ameacha pale. Naomba hizi message tuzipeleke vizuri ndugu zangu. Awamu ya pili, hiyo ilikuwa awamu ya kwanza. Sasa kuna awamu ya pili. Awamu ya pili, majadiliano yatafanyika kwenye maeneo yafuatayo. Kwanza, kuongeza thamani ya bidhaa, maeneo ya viwanda na miundombinu mengine itakayoongeza ufanisi katika usafirishaji wa bidhaa kwenda na kutoka nchini na kwenda nchi zinazotuzunguka. Vijana wetu wengi leo hawana kazi. Akitokea mwekezaji ambaye tutashirikiana katika kujenga viwanda, huyu ndio tunamhitaji. Nendeni hapo mtaani, kila pahala kazi, watu vijana hawana kazi. Tunahitaji wawekezaji kama hao. Ya pili, Katika awamu ya pili itakuwa kuwekeza katika bandari zingine za bahari na maziwa kama itavyopendekezwa na serikali kupitia TPA kwa kuzingatia ulinzi na maslahi mapana ya taifa. Tunaweza kumpa maeneo mengine, lakini kama itavyopendekezwa na serikali kupitia TPA kwa kuangalia maslahi mapana ya ulinzi wa taifa letu. Gati namba 8 mpaka namba 11. Zamani ilikuwa ni kitengo cha makasha ambacho kilikuwa zamani kinasimamiwa na TICS. Baada ya kuondoka TICS, TPA amechukua hichi, kilikuwa sasa hivi hakimo. Eneo la pili ambalo litakuwa halimo kwenye makubaliano haya wala halitozungumziwa kabisa ni gati la mafuta Kurasini namba 1, yani KOJ tunaita, gati la mafuta Kurasini namba 2, yani KOJ namba 2, boya la kupokelea mafuta SBM na gati la kuhudumia magari katika bandari ya Dar es Salaam. Haya hayapo kwenye makubaliano tunaokwenda kuzungumza. Na tumefanya hivyo kwa sababu tunataka kutoa fursa kwa wawekezaji wengine. Eneo jingine, maeneo yote ya awamu ya kwanza ambayo hayatafikia mwafaka katika majadiliano kati ya TPA na mwekezaji. Kama kutakuwa na maeneo hatutashindwana kwenye mazungumzo, tunayatoa, ndio maana yake. Na mwisho, makubaliano haya hayatahusisha bandari ya Tanga na Mtwara, basically na Bagamoyo, sababu Bagamoyo tumeshaika pesa zetu kwa ajili ya budget. Kwenye budget hii tuliyosoma juzi juzi tumeweka pesa kwa ajili ya ujenzi. Ndugu zangu, ninaomba kuarifu kuwa makubaliano haya yamewekewa vifungu vyote au yameweka vifungu vyote muhimu ambavyo vinalinda maslahi ya nchi yetu, ikiwemo ajira za Watanzania. Tumeweka vifungu vilivyo wazi pale, kulinda ardhi ya Watanzania. Tumeweka vifungu kwa ajili ya mkomo wa mkataba husika. Kuna kifungu kwa ajili ya masuala ya ulinzi na usalama na masuala yote mengine muhimu yenye maslahi ya nchi yetu. Kwenye mkataba ule, kama mtausoma vizuri au makubaliano yale, kama mtasoma vizuri, vifungu vyote vimo pale. Lakini yale ni makubaliano ya kisheria, lazima ujue kuyasoma. Huwezi kusoma tu kama unavyosoma. Mimi sio mwanasheria, nikisoma ile inaambia toka hapa ende kule, unaweza ukajichanganya kidogo. Kwa hivyo naomba muisome vizuri. Mkisoma vizuri vitu vyote hivyo vipo. Yaani vifungu vyote hivyo vipo. Tukimaliza hapa, kuna mikataba ya uendeshaji, mikataba ya uwekezaji itatayarishwa. Mikataba hiyo itaweka bayana kipindi au vipindi vya utekelezaji wake na ukomo wake. Kwenye mikataba inayokuja itaeleza muda wa mrejeo. Ukiwa na mkataba wako lazima uwe na review time, muda wa kupitia, sababu maisha yanabadilika, vitu vinabadilika, teknolojia inabadilika, lazima upate muda ufanye huo muda wa marejeo. Tatu, kwenye mikataba hiyo itakayowekwa sasa itawekwa viashiria muhimu vya ufanisi wa kiutendaji, yaani kutawekwa key performance indicators. Sasa tunasema vile vile uandaaji wa mikataba ya miradi utafanywa chini ya ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kwa kuzingatia maslahi mapana ya taifa. Hatutofanya tu, lakini kutakuwa na uangalizi maalum chini ya ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Na jambo muhimu ambalo tutaendelea kulizingatia kwenye mikataba inayokuja, mikataba itaandaliwa italinda ajira za wafanyakazi wazawa na kuwajengea uwezo wa wafanyakazi wetu. Tutaweka mifumo yote ya TEHAMA itakayosimamiwa na DP au tutahakikisha mifumo yote ya TEHAMA itakayosimikwa na DP World inasomana na mifumo ya serikali. Hiyo ni muhimu sana. Huwezi kumwachia mtu anakuja anaweka mifumo wakati nyie serikali hamuoni. Mifumo yote atakayotumia pale ya TEHAMA, serikali itakuwa na access na itakuwa inaona. Faida kubwa itakayopatikana ya kwanza ni kupunguza muda wa meli kukaa nangani kutoka siku 5 kwa sasa mpaka kufikia masaa 24. Hiyo ndio ya mwanzo. Sasa hivi bandari ukienda nangani pale meli zinakaa siku 5, siku 6. Baada ya mkataba huu meli ikikaa nangani imeingia saa 12 jioni leo, ikifika saa 12 kesho lazima ishaondoka pale. Tatu, kupunguza muda wa uondoshaji mizigo kutoka masaa 12 mpaka saa 1 kutokana na uboreshaji wa mifumo ya TEHAMA. Sasa hivi meli ikishaingia pale Kuondoa mzigo unakuchukua masaa 12 bandari ya Dar es Salaam. Lakini akija mwekezaji huyu mtu mwenye mzigo wake itachukua saa 1 mzigo unatoka, kwa sababu mifumo ya TEHAMA itakuwa mizuri. Hakuna tena kupeleka makaratasi huku, kupeleka makaratasi kule. TEHAMA itafanya kazi yake. Sasa hivi tunasema tu TEHAMA ipo ipo, lakini haifanyi kazi yake. Unahangaika pale na madalali siku mzima unahangaika nao pale. Hatutaki bandari ifanye hivyo. Nne, kutapunguza gharama ya usafirishaji wa mizigo kutoka nchi za nje kwenda nchi za jirani. Kwa mfano, sasa hivi kutoa kontena moja pengine China kwa nchi zetu za jirani wanatumia takriban dola 12,000. Sasa tukileta mwekezaji itapungua hii kutoka dola 12,000 mpaka kufikia dola 6,000 mpaka 7 kwa kasha moja kwa mizigo inayokwenda Malawi, Zambia na Kongo. Tukipata watumiaji wengi maanake nini? Ndio uchumi unakuwa. Uchumi ukikua tunapata mapato mengi. Miradi hii mnaona mikubwa ndio tunapata fedha za kujenga. Hatuwezi kila siku sisi kwenda kupeleka bakuli kuomba kuomba. Tutaomba mpaka lini? Wakati tuna rasilimali zipo na tumezungukwa na nchi nyingi. Kwa nini tusitumie fursa hii? Serikali tumesema hapana, lazima tutaleta wawekezaji. Ya tano, kuongeza kwa shehena inayohudumiwa kutoka tani milioni 18.41 za mwaka 2021-22 hadi kufikia tani milioni 47.57 mwaka 2032-33, sawa na ongezeko la 158. Tunajenga SGR, tunajenga reli ya kisasa. Ile reli inahitaji mzigo mkubwa. Bila ya kuifungua bandari ya Dar es Salaam, ile reli itakuwa ni white elephant. Tusidanganyane. Lazima tufungue bandari ya Dar es Salaam. Na kufungua bandari ya Dar es Salaam mnatafuta wawekezaji. Kama hatutofungua kule, hii SGR tunayojenga haitopata mzigo. Na sisi serikali hatuko tayari na hilo. Ndio tumeamua kwa kushirikiana na Watanzania wetu, tunawasikiliza, lakini mwisho tunawatafuta wawekezaji. Sita, kuongezeka kwa mapato ya serikali yanayotokana na kodi ya forodha inayokusanywa katika shehena inayopitishwa bandarini au bandari ya Dar es Salaam kutoka shilingi trilioni 7.76 za mwaka 2021-22 hadi kufikia shilingi trilioni 26.7 za mwaka 2032-33, sawa na ongezeko la asilimia 244. Kodi ya forodha inayokusanywa na TRA sasa hivi tunakusanya pale kupitia bandarini tu trilioni 7.76, sawa na asilimia 37 ya bajeti ya serikali. Sasa kama tunaleta wawekezaji itaongezeka hii mpaka kufikia trilioni 26.7, ambao sawa na asilimia 67 ya bajeti yote ya serikali. Na la mwisho, kuongezeka kwa ajira zinazotokana na shughuli za bandari kutoka 28,990 ambayo kwa sasa hadi kufikia ajira 71,907 ifikapo mwaka 2032-33, ambao hii ni sawa na ongezeko la asilimia 148. Ndugu zangu, hizo ndio faida muhimu. Hakuna mtu yoyote ambaye faida hizi akaziachia hivi hivi. Ndugu zangu, hii fursa ni muhimu na sisi kama serikali tunaenda kutekeleza, lakini tumeyasikia maneno ya Watanzania wote, sisi tumeyachukua, tunaenda kuyafanyia kazi. Definitely kuna fursa nyingi, mikataba mingi inakuja, tutahakikisha mikataba hiyo inaangalia maslahi mapana ya taifa letu.